Kwa maana kwamba kila mwanafunzi anayepata division 1 atapatiwa shilingi 200,000 fedha taslimu. Haina hiyo, haina masharti. Akishapata division 1 yake pap, 200,000 ni ya kwake. Lakini katika hiyo hiyo division 1 yake 200,000 amepata, shule inapata na yenyewe 200,000 pap. Kwa hiyo mwanafunzi huyo, hiyo division 1 yake imetengeneza 400,000, mbili ya kwake, mbili ya shule. Lakini tukaenda mbali tukasema kwamba kila A itakayopatikana kutokana na hiyo division 1, yani umepata division 1 na umepata A, ina maana kila A itapata shilingi 50,000. Kwa hiyo kama umepata A tatu utapata 150,000 juu ya ile 200,000. Kwa hiyo utapata 350,000. Kwa mfano huyo mwanafunzi niliyesema kwamba alipata pointi 7 akapata A 10, wewe pigia hiyo 50 mara 10, jumlisha na ile 200,000 yake ile ya msingi, hiyo ndio hela atakayotoka nayo hapa siku ya leo, sio kesho. Hatukopeshani hapa, ni leo leo. Na wale walimu wote wa masomo husika yenye AA watatoka hapa, hatukopeshani, watatoka hapa na 50 50 zao katika A zao. Kama somo lake wanafunzi wana division 1 wanne na A zimepatikana 4, mwalimu atatoka hapa na 200,000 yake, haina masharti wala shule haipangii chochote. Hali kadhalika zile division 1 zile 4 zilizopatikana, ni mfano natoa. Ofisi ya mkurugenzi haipangii chochote, haiendi kwa mahali popote, ni shule yenyewe itakaa mwalimu mkuu na walimu wengine na uongozi jinsi walivyojipangia, waseme hii tunaifanyia hiki. Haina capitation wala kitu gani wala hiyo haipo, ni wenyewe wanapangia wanavyofanya nini, wanavyopangia kadiri watakavyoona inafaa.
Mwaka juzi nilikuja nikajaribu nifanye, tulipopata division 0 80 mwaka jana, nikapa makaratasi wanafunzi, wanajua wale wanajua Nyamongo, wakakaa kule huko huko huko, nikakusanya kama 700 hivi wanafunzi 100 na kitu, wanaambia afisa elimu, wewe bwana, hatutaki kusoma kabisa hapa. Wanaandika kabisa makaratasi. Kwa nini? Bwana, matajiri wote hapa robo tatu hawajasoma. Kwa hiyo kila mtu ana bahati yake, wale kule. Nikayakusanya, nikayatenga, nikaja kwa walimu. Mbia nyinyi, nikakaa nao bwaloni pale, acheni biashara hiyo. Iko siku mgodi huu ukiisha, kama ilivyoisha kule Chunya na wapi South Africa na wapi, ni watu maskini ama gorofa. Kama haukusoma hakuna mtu akuyalale, atakuwa nakaa na popo. Wanafunzi 160 kidato cha pili mwaka jana hawakufanya mtihani, wapo tu, lakini wako kwenye eneo potential linalosaidia. 160 hapo tumewasajili tena, warudie tena, hawaonekani. Nawaomba wazazi tuchukue jukumu letu, tuchukue jukumu letu la kuishia kwanza wanafunzi wanakwenda shule na wanapata elimu.
Muda mrefu ambapo tumekabidhi vyeti pamoja na zawadi.
Kwa majina yangu naitwa Egesa Julius Mwita, ni mwanafunzi aliyehitimu kidato cha 4 mwaka 2024 shule ya sekondari JK Nyerere iliyoko Nyamwaga.
Kwa walimu wote pamoja na vyeti vilivyohitimu hilo waweze ili sasa moja kwa moja tuende katika utoaji wa zawadi pamoja na taratibu wakati
Mimi binafsi ningependa kushukuru, namshukuru Mungu kwanza kwa namna gani alivyonipigania mpaka kufika hatua hii. Si kwa uwezo wangu ila ni kwa uwezo wake. Kwa moyo huru kabisa, ila naipokea ni kulingana na jitihada yangu, namna nilivyopambana. Pia wito huu ni kulingana na Division 1 iliyonifanya kufika mahala hapa nilipo. Na pia ningependa kushukuru na kuhamasisha wasichana wenzangu kujiamini na kujikubali kwamba kuwa wanaweza. Epukane na vishawishi mbalimbali. Tenga muda kwa kila sekta yoyote ile.
Jiamini kwa kuwa unachokifanya.
Majina naitwa Noela Funga Mkaruka. Nimetokea katika matokeo tuliyofanya, nimebahatika kupata division 1 ya pointi 14. Mimi hamasa yangu nayoweza kutoa kwa wasichana wenzangu ni kwamba wanapaswa kupambana katika elimu, hutakiwi kuogopa. Haijalishi kwamba unaona kwamba kwa mwanzoni mambo yanakuwa magumu, lakini tunaweza hata zaidi ya wavulana. Na hakika hilo kocha msingi ni kupambana na kuonyesha juhudi, pia kumtanguliza Mungu ni jambo la kwanza na la muhimu katika maisha.
Kwa majina naitwa Odfes Pius, ni mwanafunzi wa shule ya Julius Kambarage Secondary School iliyopo Nyamwaga. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupewa pongezi na North Mara Trust Fund Community, ambapo mimi ni mmoja wa wanafunzi ambaye nimefanikiwa kupata Division 1 ya point 17, na ningeshauri wanafunzi ambao bado wanasoma wanaozungukwa na North Mara waweze kuona hii kama fursa kwao na waweze kufanya bidii zaidi na kufanya vizuri zaidi ya sisi tulivyofanya, ili waweze kupata manufaa na ili waweze kupata elimu nzuri. Trust Fund inawanufaisha wengi na wanafunzi wakitumia hiyo fursa wataweza kunufaika na kuyafanya maisha yao kuwa vizuri zaidi. Elimu haiishi ila mgodi unaisha, hivyo na waita wanafunzi wote waione elimu kama kitu cha manufaa kwao.
Kwa majina naitwa Madam Janet Joseph Busa, ni mwakilishi wa mwanafunzi Jackson Joseph Busa ambaye amepata ufaulu wa division 1 ya 7 akiwa na A za masomo yote 10. Katika tukio la siku ya leo, jambo ambalo napenda kuwasihi wazazi pamoja na walezi ni kwamba kuwekeza katika elimu, kwa sababu Abraham Lincoln aliwahi kusema kwamba kitu kizuri kuhusu elimu ni kwamba hakuna mtu anayeweza kukupokonya. Lakini si hivyo tu, wazazi wana jukumu la kufanya juhudi katika kufuatilia mienendo ya watoto. Mimi kama dada wa Jackson, wakati matokeo yangu yalipotoka, na mimi mdogo wangu aliweka nia ya kwamba anataka awe kama mimi. Kwa kuwa mimi sikupata bahati ya kuwezeshwa kwa wakati huo, kwa kuwa nilikuwa nasoma nje ya mkoa, lakini yeye nilimsihi kwamba aweze kufanya jitihada zote aweze kupata hii nafasi. Kutoka katika mfuko wa Trust Fund wa North Mara ambao umekuwa ukihimiza zaidi na kuwezesha ili tukio, ninasihi na wawekezaji wengine ambao wanaweza kuongeza juhudi zao ili kuwahamasisha walimu pamoja na wanafunzi waweze kuleta matokeo mazuri ili mwisho wa siku tuweze kutokomeza zero kwenye jamii yetu.
Kwa jina naitwa Zawadi Joseph Mbunda, ni mkuu wa shule ya sekondari Kibasuka. Kusema kweli tumefurahishwa sana na zoezi la ugawaji zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri kwa kidato cha 4 2024. Tunashukuru sana Trust Fund kwa kutoa msaada huo, kwa sababu imekuwa chachu kwa wanafunzi kufanya vizuri katika masomo yao. Zawadi hii inaweza kusaidia walimu waweze kupambana sana katika ufundishaji, kwa sababu walimu wengi wanakuwa na uzembe fulani, labda pengine kwa kukosa motivation, lakini motivation hii inaweza ikawa nzuri sana kwa walimu pamoja na kwa wanafunzi kuendelea kufanya vizuri. Lakini vile vile kwa shule yangu kilichosababisha mpaka tukapata hii hela ambayo ni shilingi 2,300,000 kwa shule ni ushirikiano wa walimu, lakini vile vile kuwaweka watoto kukaa kambi kwa pamoja, mazoezi ya mara kwa mara. Hii imetusaidia kwa kiasi kubwa, lakini vile vile na kudhibiti nidhamu ya wanafunzi. Kwa hiyo nawashukuru sana Trust Fund, nasema asante na Mungu awabariki.
Swala la maadili limekuwa ni changamoto sana kwenye maeneo yetu haya ya mgodi, hususan kwenye kata zetu hizi mbili, kata ya Matongo na Kemambo kwa wanafunzi. Lakini tumeanza mchakato huo ambao tunashirikisha wazazi, ambao pia walimu wanakuwa na watoto kwa muda mrefu, lakini tumeona kwamba ili wazazi wajue vizuri watoto wao, lazima tushirikishe wazazi, tuwe na vikao vya wazazi na viongozi pamoja na walimu kwa pamoja, ili kujua changamoto ya watoto, kwa sababu nakuta mzazi hajui vizuri mtoto wake, lakini pia na walimu wakati mwingine hawajui vizuri watoto wanafunzi wanaofundisha. Kwa hiyo tunafanya jitihada za kukaa kwa karibu na walimu na wazazi kwa ajili ya kuondosha changamoto la kimaadili. Lakini maadili pia yakiwa mazuri na viwango vya elimu vitapanda juu.
Kulingana na mazingira ya mgodini, ingekuwa ni vigumu sana Kwa wanafunzi hao kupenda elimu kama sio chachu iliyotiwa na mfuko wa trust. Kimsingi nilikuwa najaribu kuangalia historia na kusikiliza kwa makini, nikagundua kwamba taratibu hizi zilianza mwaka 2018. Tulianza na division 1 2. Leo hii baada ya miaka michache sana tunasherehekea hapa leo hii division 1 45. Hilo ni jambo la kupongezana jamani. Nilete shukrani zangu za dhati kwa niaba ya walimu wenzangu kwa namna ambavyo mmetufungulia mlango kwa ajili ya kuajiri walimu ambao ilikuwa ni mzigo mkubwa sana kwa wazazi.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la 7 kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la 3. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.